Lakini nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika na bunge lako kwa malezi na usimamizi kwangu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba Gulam, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Sarafu ya Afrika Mashariki ni moja kati ya mambo muhimu ya utekelezaji katika hatua za mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliojikita katika nguzo nne ambao ni soko la pamoja, umoja wa forodha, umoja wa fedha na shirikisho la kisiasa. Mheshimiwa Spika, kupitia utekelezaji wa itifaki ya umoja wa fedha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi wanachama zilikubaliana kutekeleza mpango wa miaka 10 ili kufikia azma ya umoja wa fedha na sarafu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ifikapo 2024. Katika kipindi cha miaka 10 kabla ya kufikia umoja wa fedha na sarafu, nchi jumuiya zilitakiwa kutekeleza kikamilifu hatua za awali za mtangamano ambazo ni ushirikiano katika soko la pamoja na umoja wa forodha. Vile vile kuanzisha taasisi muhimu za kusimamia utekelezaji wa umoja wa fedha na kutimiza au kufikia vigezo vya kuoanisha uchumi mpana. Mheshimiwa Spika, vigezo vya kuoanisha uchumi mpana vilivyokubalika ni kiwango cha juu cha mfumuko kisizidi 8%, kiwango cha juu cha nakisi ya bajeti kisizidi 3% ya pato la taifa, kiwango cha juu cha deni la taifa kisizidi 50% ya pato la taifa na akiba ya fedha za kigeni ya kutosheleza mahitaji ya miezi 4.5. Napenda kulitaarifu bunge lako Mheshimiwa Spika, tathmini ya mwaka 2022 ilionyesha kuwa nchi jumuiya za Afrika Mashariki bado zilikuwa hazijatekeleza kikamilifu hatua za awali za mtangamano. Aidha, tathmini hiyo ilibainisha kuwa nchi nyingi zilishindwa katika vigezo vya kuoanisha uchumi mpana. Pamoja na hilo, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa Tanzania chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hadi sasa Tanzania ni nchi pekee katika Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyokidhi vigezo 4 kati ya 5 vya kuoanisha uchumi mpana ambavyo vimekubaliwa na jumuiya hiyo. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mabadiliko na changamoto za kiuchumi duniani na uhaba wa miundombinu muhimu, nchi wanachama zimeshindwa kufikia malengo ya kuwa na sarafu moja katika mwaka uliopita 2024. Kutokana na tathmini hiyo, mpango wa awali umehuishwa na muda wa utekelezaji umeongezwa hadi ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Jane Jerry James Ntate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na Tanzania imeweza kufikia viwango vya uchumi mpana, ni nchi gani zingine Afrika Mashariki zimeweza kufikia? B, je, kama zipo hizo nchi, kwa nini sasa hizo zisianze alafu zingine zitajiunga baadaye?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza kwenye jibu la msingi, hakuna nchi mwanachama iliyokidhi vigezo vyote vya kuoanisha uchumi mpana. Tanzania ndio pekee ambayo imekidhi vigezo 4 kati ya 5 vya kuoanisha uchumi mpana kama inavyoelekezwa na ibara ya 6 ya itifaki ya Umoja wa Fedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ibara ya 6 ambayo inahusu uoanishaji wa uchumi mpana, nchi 4 ambazo ni Tanzania, Kenya, Rwanda na Uganda ndio nchi pekee ambazo zimetimiza vigezo vya kuwa na wastani wa mfumuko wa bei usiozidi 8% tangu mwaka 2021. Aidha, nchi tatu ambazo ni Tanzania, Rwanda na Kenya ndizo ambazo zimekidhi kigezo cha kuwa na akiba fedha za kigeni ambazo zinatosheleza mahitaji ya ununuzi wa bidhaa ambazo zinamudu ndani ya kipindi cha miezi 4.5. Pia nchi tatu wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni Tanzania, Sudani ya Kusini na Uganda ndizo ambazo zimefikia kigezo cha deni la taifa kutozidi 50% ya pato ghafi la taifa. Hivyo hakuna nchi mwanachama ambayo imekidhi kigezo cha kuwa na kiwango cha juu cha nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada isiyozidi 3% ya pato ghafi la taifa. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.